Na Mungu. Kichwa cha neno la leo ni tabia nne za Diotrefe. Taongelea tabia nne za Diotrefe na hapa tutakuwa na part 1, part 2, part 3 and part 4. Kwa hiyo ni mafundisho marefu. Nakuomba ndugu mpendwa unayetutizama, ndugu mpendwa unayetufuatilia, subscribe, comment na ushare kwenye channel yetu ya mafundisho neno la Mungu. Kwa hiyo na Mungu atakubariki na channel hii kwa sababu ya kumaisha wale watu ambao wanamtafuta Kristo, wakomae ndani ya Kristo na wafike kiwango cha Kristo. Kwa hiyo tunaona waraka huu wa Yohana, mwandishi ni Yohana. Mwandishi ni Yohana. Yohana maana yake ni neema ya Mungu. Yohana maana yake ni neema ya Mungu. Tunaona walengwa wa waraka hii ni mzee Gayo. Mzee Gayo utaona kwamba yeye ndiye aliyelengwa katika waraka hii wa tatu. Katika waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza 1 hadi 8, utaona aliyelengwa ni mzee Gayo. Ndiyo kabisa. Na waraka hii imeandikiwa katika mji wa Efeso kwenye Asia Ndogo, na kwa sababu tutaongelea tabia za Diotrefe. Diotrefe alikuwa ni nani? Inawezekana watu wengi wanaweza kujiuliza Diotrefe katika Biblia. Ndiyo, Diotrefe alikuwa kati ya wainjilisti waliotumika pamoja na mzee wa kanisa Gayo au mchungaji Gayo hapo Efeso. Lakini mwandishi wa waraka hii ni Yohana, ndiye aliyeandika, akiandikia Gayo, akimwonyesha jinsi gani matendo yake yalivyo mazuri. Gayo ametapika sana, amesikilizika katika matendo yake kwa kuwasaidia watakatifu, kwa kuwasaidia wale watumishi wa Mungu waliokuwa wakienda wakitangaza Injili. Sasa walipokuwa wakifika Efeso, aliyekuwa mtu wa kwanza kuwapokea alikuwa ni mzee Gayo. Alafu waliporudi Yerusalemu, ndipo Yohana akaandika barua, akaandika akitapa matendo mazuri ya mzee Gayo. Kwa hiyo mimi na wewe mtumishi wa Mungu tunahitajika kuwa na matendo mema, tunahitajika kusikilizika vizuri katika matendo mema, sababu Biblia inasema imani bila matendo imekufa. Kwa hiyo mzee Gayo amesikilizika akiwa na matendo mema, akiwasaidia wapitaji, akiwasaidia watu waliokuwa wakipita wakihubiri Injili. Haleluya! Tunaona Diotrefe maana yake nini? Diotrefe maana yake mlishaji wa Mungu wa anga, ndiyo maana yake. Lakini alikuwa mwinjilisti katika kanisa la Efeso katika Asia Ndogo, akiwa na jina linalokuwa na maana hii mbaya, mlishaji wa Mungu wa anga, ndiyo maana ya Diotrefe. Sababu gani mtumishi wa Mungu awe na jina kama na hili? Shauri langu ni kwamba mtu anapomrudilia Kristo ni vizuri kama itampendeza ageuze basi hata jina, ili awe na jina ambalo litakuwa na maana nzuri. Tunaona huyu ni mwinjilisti katika Efeso, lakini akiwa na jina linalokuwa na maana mbaya kwa watu wanaojua lugha yao ya Kiebrania, tayari wamejua kwamba huyu mtu anaitwa Diotrefe, maana yeye ni mlishaji wa Mungu anga. Kwa hiyo inaonekana kwamba huyu mwinjilisti jina inapelekea pia matendo. Ndiyo sababu utaona katika kitabu cha Mwanzo wakati Yakobo amepigana na malaika.
Asubuhi asubuhi akimkimbia mkwe wake Labani, na ilibidi malaika amteue mguu wa kushoto, na akamwambia, kwa sababu umepigana na wanadamu na ukawashinda, na ukapigana na Mungu ukawashinda, kwa hiyo hautaitwa tena Yakobo, utaitwa Israeli. Kwa hiyo tunaona kwamba jina lina nguvu, jina lina mamlaka, jina linaweza likamwongoza mtu katika ubaya, kwa sababu jina linatumika katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo wapendwa wa Kristo, tutizame ni majina ya aina gani tunayowapa watoto zetu, tutizame ni majina ya aina gani ambayo tunayo. Kwa hiyo tunaona jina la Diotrefe maana yake mlishaji wa Mungu anga. Kwa hiyo tunatizamia tayari tunaona kwamba jina la Gayo, jina la Diotrefe ni jina mbaya. Kwa hiyo hata kazi atakayoitenda haitakuwa nzuri, kwa sababu jina ambalo liko kwenye ulimwengu wa roho, jina ambalo yeye anabeba ni jina mbaya ambalo lina maana mbaya. Kwa hiyo tushauriane ili tusije tukapatie watu majina mabaya. Kwa mfano, mtu anaitwa Mateso, mtu anaitwa Mawazo na vitu kama na hivyo. Kwa hiyo mtu maisha yake haitakuwa mazuri. Jina inaambatana na maisha ya mtu. Mtu akiwa na jina nzuri, akiwa mpiga kazi mzuri, atapata maisha sawasawa na jinsi inavyo, sababu jina linaambatana na mtu. Jina ni mtu, jina linaambatana na matendo ya mtu anayoyafanya. Kwa hiyo wapendwa, tuwe hange tunapopatia watoto zetu majina. Kwa hiyo Yohana akatapa, akajali zaidi matendo ya mzee Gayo, ya mchungaji wa kanisa la Efeso, akatapa matendo yake kusema kwamba amefanya vizuri sana. Alikuwa mtu mkarimu, akiwapokea watu wageni waliokuwa wakihubiri Injili na wale pia ambao walikuwa ambao hawahubiri Injili. Habari, taarifa zote zilikuwa zinaenda kwenye ikulu ya kanisa huko Yerusalemu, ya kwamba mchungaji wa kanisa la Efeso ni mchungaji ambaye ana matendo mazuri. Ni vizuri mpendwa, tuwe na matendo mazuri, tuhesabilike katika matendo mazuri, ndipo imani yetu itakuwa na thamani. Kukuwa na imani tu bila matendo haijatosha, lakini ni vizuri mpendwa, tuwe na imani ndani ya Kristo, tuwe na neno, tuwe waombaji, tuwe wenye kumtumikia Mungu, lakini tusishoti, tusikose katika matendo. Kwa hiyo itampendeza Mungu tunapofanya kazi ya Mungu. Ni vizuri kutenda kazi kiimani bila kusahau matendo pia. Mungu atubariki. Kwa hiyo tunapotizama vizuri, tunaona kwamba mzee Gayo ametapwa kabisa, ni mtu ambaye alikuwa vizuri na Mungu. Tunaona jina la Gayo linagawanyika katika sehemu mbili. Jina Diotrefe ni jina la Kigiriki likiwa na maana mbili au likiwa lenye kugawanyika katika sehemu mbili. Dios maana yake Mungu wa Kigiriki na Tref maana yake anga. Kwa ujumla tunaona Diotrefe, tunaona kwamba ni Mungu wa anga, ni mlishaji wa Mungu anga. Kwa hiyo tunaona Diotrefe alitumika katika karne ya kwanza pamoja na mchungaji Gayo hapo Efeso. Kwa hiyo wataalamu wengi wanasema kwamba Diotrefe alikuwa ni shetani ndani ya mwili, lakini alikuwa ni mwinjilisti katika kanisa. Usisahau hicho, yeye kama mwinjilisti ndani ya kanisa la Efeso, lakini wataalamu wasomi wa neno la Mungu, wanatheolojia wanasema kwamba huyu ndugu Diotrefe alikuwa ni shetani aliyevaa mwili, lakini ni mwinjilisti katika kanisa la Efeso. Hapo tunashaurika kwamba watumishi wa Mungu ni kuhakikisha vema Ikiwa Mungu amekuita kikweli kweli, na ikiwa Mungu hakukuita kikweli kweli, tizama matendo yako, na ikiwa Mungu hakukuita, chunguza jinsi gani unavyoenda. Hapo tunaanza part 1 ya mafundisho ya Diotrefe, tabia ine za Diotrefe. Hapo tunaona kwanza maisha ya Diotrefe part 1.